Mwijaku, mimi ni mke wa mtu, niko kwenye shooting na mume wangu anajua.
Najua shooting ya nini saizi? Mume wako anajua kama unakwenda shooting saizi?
Of course mume wangu anajua.
Ah ah, kutoka lini ukafanya shooting usiku Nandy?
Mume wangu anajua, usinitafutie matatizo.
Hapana, wacha nimpigie simu tumuulize. Nandy, kweli umechumbiwa tu unaanza utundu hivi?
I swear I'm calling my husband.
Eh, bora umpigie husband wako. Tujihakiki. Nijue ulikuwa anajua kama ulikuwepo hapa usiku, afu geti linafunguliwa sijui wapi hapa. Ona geti kali.
No, I have to call.
Kwa sababu nyumba yako naijua. Nyumba yako mimi naijua na nyumba yako Nasi najijua.
Mume wangu.
Eh, mpigie ni hakiki kweli.
Mwijaku ananirekodi, anasema eti sijui Nandy anatoka sijui wapi usiku, sijui nini.
Nimemkuta sehemu Billnass.
Naambia mume wangu anajua niko kwenye photoshoot.
Unajua kama yuko hapa saizi?
Eh, najua.
Unajua eh?
Eh.
Ah, hapo sawa. Maana niliogopa, nimeshangaa nimekuta nyumba ina geti kali, nyumba ina walinzi, alafu kuna mwanaume nikaona anamsindikiza, ndio nikaogopa. Basi nashukuru.
Nani tena?
Mimi ni mlinzi, basi nimejihakiki bwana, kumbe kweli alikuwa anafanya kazi.
You know that I love you
No, babe.
and it's a Valentine season. But sisi kwetu kila siku ni Valentine. And hii ni sehemu ndogo ya kitu kikubwa ambacho tunaenda kufanya tarehe 20. I hope you're ready. Ni ukurasa mwingine wa maisha yetu, lakini naomba usiniangushe. Just do, nimefanya hivi yote kwa sababu nakupenda na naamini unanipenda pia. Hope tarehe 20 itakuwa siku kubwa kwako na kwangu pia, na itakuwa siku kubwa kwetu sote kama tutaiheshimu na kuiendeleza. And hii ni sehemu ndogo ya kitu kikubwa ambacho tunaenda kufanya tarehe 20. I hope you're ready. Ni ukurasa mwingine wa maisha yetu. Tarehe 20 ni siku kubwa sana kwetu, kwangu, kwako pia. I hope.